Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote.
Najiuliza hizi shida za maisha.
Di, mbona nikaa umekaa kwenye mawazo hivi? Tena ni kama umekaa muda mrefu. Shida nini?
Ni kweli mke wangu, nipo kwenye mawazo sana kwa sababu biashara haziendi kabisa. Nimejitahidi kufanya kila ambalo linawezekana, lakini ngoma bado bila bila. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kurudi mapema ili mradi tu nije nishinde nawe makija yangu.
Pole, ndio dunia, si unajua sio kila siku upate. Kuna siku unapata na kuna siku unakosa.
Ni kweli mke wangu, ndio maana najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe, kwa sababu unanipa furaha kwenye wakati wa shida kama hii, unanifariji. Ukweli njozi zangu kubwa ilikuwa ni kuwa mwanamke mwenye kariba kama kwako, kwa sababu kiukweli najivunia sana, sijui hata nisemaje, ila nakupenda sana mke wangu.
Sawa, ila Di, mimi sina furaha, sina hata amani nisi. Yaani sina furaha kabisa yani.
Mke wangu, hauna furaha, tatizo ni nini?
Sina furaha maana naishi na wewe hapa muda kidogo. Kwenye mahusiano mpaka hivi mimba. Ila simjui ndugu yako yoyote. Sio mama yako, sio baba yako, sio ndugu yako yoyote. Hasa mimi nitakuwaje na furaha na wewe?
Unisikia, nimeshika akili.
Hasa mbona unalia?
Mke wangu, ni story ndefu sana. Kiufupi, mama yupo, lakini baba alinikataa.
Siri ya moyo, siri ya moyo.
Na kwa sababu umetaka kujua, mimi mwenyewe nilikuwa na hamu sana ya kupeleka kwa mama yangu, kwa sababu naye alikuwa na uhitaji wa kumjua mkwe wake. Usijali mke wangu, nitakupeleka.
Sawa, ila samahani kwa kuambia hivyo. Maana mimi nataka tu nijue tu ndugu zako basi, sio vinginevyo.
Usijali, usijali mke wangu, na uwe na amani kabisa.
Sawa. Asa Di, sasa utanipea kwa mama yako nimjue nimuone.
Hivi karibuni nitakupeleka, kwa sababu naye mama kama nilivyokuelekeza kwamba ana shauku sana ya kumjua mkwe wake. Basi na imani nikupeleka utafurahi, na mamangu pia atafurahi.
Basi sawa Di, muda wote mimi nipo tayari.
Sawa mke wangu, nakupenda.
Basi nisaidie.
Mimi sio Tausi kaka, samahani. Tena naomba usiniharibie kabisa siku yangu. Mimi Tausi.
Tausi, sikia. Tausi, mimi sio chizi. Hivi unavyoniona ni kwa sababu yako tu.
Mimi sijasema we chizi. Kwanza sikufahamu, unanisimamisha tu unaniita Tausi Tausi, mtu unanuka unatoa harufu. Afu wewe, hebu niache.
Tausi.
Hebu bwana, hebu niache. Tausi Tausi unanijua? Alafu wewe peleka kichaa chako huko kwa vichaa wenzako majalalani, usinishikeshike mimi. Mshenzi.
Ila yote ni siri, siri, siri ya moyo wangu. Mungu natumai unaniona, basi nisaidie. Nimeshika kilio changu kama moto unawaka.
Unajua nini? Mimi nimekuita hapa, nilikuwa nahitaji nikuage. Mungu akipenda kesho mimi naenda zangu chuo.
Asa unaniaga unaondoka, mimi unaniachaje na hii hali kabisa? Unajua kabisa mimi mjamzito, alafu unaniacha peke yangu kweli?
Naelewa hilo mamangu, na ndio maana nikasema kabisa siwezi kuondoka bila kukuaga. Alafu pia najua kabisa nitakapoondoka nikirudi kijacho wangu atakuwa tayari tumbo kubwa, hata kama sio tumbo kubwa, najua kabisa atakuwa tayari ameshazaliwa. Ila tu chonde chonde, naomba umtunze sana kijacho, kwa sababu hiyo ndo furaha yangu, yaani hiyo ndo roho yangu, nakuamini sana.
Sawa, lakini hata sijapenda, unaniachaje peke yangu?
Basi bwana, usinune basi, cheka kidogo, cheka kidogo nione wako mwanya.
Sawa, sasa nitafanyaje? Na wewe ndo unaenda kwenye masomo, nitamlinda, ukirudi utakuta tumbo kubwa au tayari mtoto ameshakuwa.
Kweli basi niage basi.
Sea nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako. Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini?
Niache mimi. Hivi una matatizo gani wewe?
Ila yote ni siri, siri, siri ya moyo wangu. Mungu na
We vipi bwana? Hivi una matatizo gani wewe?
Dada, mimi nadhani unatambua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa sidhani kama tuna muda wa kupoteza kwa sasa hivi. Hebu basi tujaribu kuokoa muda. Tufanye basi kila kitu imali kiende sawa dadangu. Au wewe unapenda maisha ambayo tunaishi kwa sasa?
siri ya moyo. Mungu natumai unaniona. Siri ya moyo, siri ya moyo, basi nisaidie.
We kijana. We kijana, mama yako yupo?
Wewe mzee, umenisimamishia hapa kwa ajili ya kuongea upuuzi wako.
Hivyo mzee, ile bicho wako lina chaji kweli wewe? Wewe mzee uko sawa sawa wewe? Wewe si ndio ulikataa mimba kakangu wewe? Alafu sichokijua, bi mkubwa kanielekeza kila kitu kuhusu wewe. Wewe mzee mangu kishenzi, mimi nakuchukia sana mzee. Achana na mimi bwana.
Wewe kijana uwe na adabu. Mimi namuuliza mama yako anajibu namna hiyo? Kabla wewe hujazaliwa, yule kaka yako alivyozaliwa mimi ndo najua, sio wewe. Uwe na adabu kijana.
Yule kakaangu sichokijua sasa hivi hakuhusu na bi mkubwa hataki habari zozote kuhusu wewe. Achana na sisi.
Yule kakako ilikuwa ni mtoto wangu mimi. Nilimkataa tu kwa sababu mama yako alikuwa malaya.
Bwana wewe mpumbavu tu mmoja uniambie kitu mzee mangu kishenzi nakuchukia.
Basi utaona. Wewe utaona nakwambia. Nakwambia mama yako nimekutana na yule mzee kaniambia utaona nitakachokufanyia.
Bwana utaona nini bwana? Tumeona mambo mangapi bwana? Achana na mimi bwana wewe. Wewe unitishi usiniambie chochote. Wewe mangu tu. Wewe mzee kavu nini?
Basi utaona. Utaona nitakachokufanyia, una adabu wewe.
Achana na mimi.
Utaona nitakachokufanya mimi wewe na nitakukomesha.
Hata nikiwa sijasema, we unaona kila kitu. Hata nikivunjika pole pole, wewe unabeba mzigo.
Nisikilize wewe. Mimi siwezi kufanya hiko kitu unachotaka kufanya. Umesikia? Alafu kumbuka mimi ni dada yako. Hivi hujaijua lazi ya dada eh? Sitaki huo ujinga wako, umesikia?
Nisikilize basi dada yangu, sawa? Yaani mimi mwenyewe sio kama napenda. Mimi mwenyewe dada naumia. Yaani huenda mimi ndo naumia zaidi kuliko hata wewe. Lakini tambua nafanya haya yote kwa sababu ya ugumu wa maisha ambayo tunapitia kwa sasa. Mimi na imani tukifanya hichi kitu kila kitu kitakuwa sawa na maisha yetu yatabadilika. Kwa hiyo sasa ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka unaleta ugumu? Eh? Basi jaribu basi dada, naye atakuwa basi elewa basi kiutu uzima.
Haya maisha tunayoishi ndio Mungu katupangia. Sio ujinga ujinga wako wa kutaka kutafuta pesa kwa njia ya waganga kienyeji. Mimi sitaki huo pumbavu wako, tena ukome. Wenzako wanapanga vyombo wanauza, viatu, nguo, muha wanatembea, wanaenda wanakopesha, wanatafuta pesa. Na wewe si ufanye kama wao, kulala na wewe chumba kimoja isiwe sababu kufanya huo upumbavu wako. Na sitaki kukuelewa na upumbavu wako huo unaotaka kufanya.
Sikia basi dada yangu, sawa? Dada, mimi naelewa thamani yako. Mimi natambua wewe ni dada yangu, tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Lakini nakuomba kwenye hili tuyatoe hayo yote, tuishi maisha mazuri. Si kitendo cha kufanya tu dadangu kidogo tu, mara moja, tutumie hata muda mwingi. Hebu nielewe basi dadangu.
Kumbuka mimi ni dada yako.
Sawa. Wewe si umeamua kabisa kulikataa hili. Si umeamua kabisa kulipinga hili. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Tutaendelea kuishi maisha magumu daima milele. Na nikwambie tu, mimi nitaendelea kuwa hapa. Niwe sina kazi, niwe nina kazi, sihitaji kusikia kelele zako za aina yoyote.
Ni mara 10 iwe hivyo. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Sijui umenielewa Jay? Liweke akilini hilo. Na Waswahili wanasema asosikia la mkuu huvunjika mguu.
Peke yangu nakuja mbele zako sasa.
Vero shoga yangu. Yaani nilikuwa nataka nikupigie simu nikushirikishe hili jambo. Ila nimeona kwenye simu hatutaelewana. Nimeamua tu nije huku huku nikufuate. Jambo gani? Jana asubuhi wakati natoka gengeni, kuna mkaka alikuwa ananikimbilia akanisimamisha. Lakini yule mkaka muonekano wake ni wa chizi kabisa, chizi amevaa manguo hayaeleweki, ananuka kabisa yani. Lakini maongezi yake anaonekana na utimamu wa akili. Kilichonishangaza zaidi, yule kaka ananiita mimi Tausi.
Na anasema mimi ni mpenzi wake na amekuwa vile kwa ajili yangu. Yaani unajua iko kitu kinaniumiza kichwa sana.
Kwa hiyo hujui mitaani kama machizi wapo wengi. Huyo sengine kichwa kashapigwa na maisha yake, anakakosa kazi ya kufanya. Kwa hiyo mkafikiaje alipokusimamisha?
Kweli ni maisha magumu. Lakini ndio nifanye mapenzi na mdogo wangu, tena wa damu kabisa, baba moja mama mmoja. Haiwezekani. Lakini kwa upande mwingine inawezekana kweli maisha yetu kubadilika. Lakini kwa upande wangu hapana, haitowezekana. Mungu, naomba nisaidie.
Ameniambia mimi ni mpenzi wake na mpaka pale amenisimamisha nimemjibu vibaya na kumtukana kabisa, lakini bado ameendelea kunikimbilia. Huyo mtu ni chizi.
Ndio mara ya kwanza kumuona?
Mimi machoni kwangu yule ndo mara ya kwanza kumuona. Ila sijui kama yeye amewahi kuniona kabla.
Basi hapo kuna kitu shoga yangu, sio bure. Mtu kabisa chizi akusimamishe barabarani, akwambie wewe Tausi, hebu kwanza fuatilia.
Ila kama yeye ana shida na mimi basi atanitafuta tena. Na nikipata tena bahati ya kukutana naye nitamuuliza vizuri ili aniambie kuna nini, yani hawezi kuniita mimi jina la mtu mwingine kabisa, yani anamaanisha mtu yuko serious.
Fine. Haya sawa, maana hiyo ilishakuwa shida.
Basi sawa shoga yangu, tuachane na hayo. Nipeleke basi hapo nikanunue mafuta.
Shaanza. Sasa ndio sehemu yote nimechoka. Sasa nikuta nimekaa nimepumzika hapa. Na chat wewe nenda tu.
Lakini vile wewe una tabia mbaya, mimi huwa nakupelekaga. Utanipigia simu wewe.
Haya sawa.
Nipeleke.
Baadaye nitakucheki basi.
Changu kama moto unawaka, usiniache nikiwa peke yangu, nakuja mbele zako sasa.
Dada.
Shemeji. Unajua mimi kuna kitu kinanichanganya kidogo mpaka sasa hivi. Toka nirudi kutoka chuo na takriban wiki mbili mpaka sasa. Lakini rafiki yako Walda sijapatika kuonana naye mpaka leo hii. Kila nitakapomtafuta kwenye simu simpati, simu yake haipatikani. Kwa hiyo sijajua kama unaweza kunisaidia na ni wapi ambapo anaweza kupatikana. Najua wewe ni shoga yake mkubwa sana. Lazima utakuwa unajua tu wapi ambapo anapatikana shoga yake.
Shemeji, ujue yani najifikiria sijui niongee, sijui nisiongee. Naona kama nitaonekana mbea. Lakini bora tu niseme.
Dada. Mbona umelala hapa sasa?
Njaa mdogo wangu. Nahisi njaa.
Sasa dada, njaa ndio imekufanya umelala hapa kweli? Si ungelala hata ndani kule, hapa watu wanapita wanakuona.
Nilitoka hapa. Nilishtukia tu nimejikuta niko chini. Nimeanguka.
Basi sawa, pole sana dadangu. Basi mimi naomba uende ndani. Sawa, ngoja nikupeleke ndani ukapumzike. Mimi kuna makopo yangu naenda kuyachukua pale mbele, naenda kuyauza kule. Nikirudi huku nitarudi na chochote kitu mradi uweze kula, sawa?
Mungu natumai unaniona, siri ya moyo, siri ya moyo, basi nisaidie. Nikiwa chini bado naomba, nikikosa nguvu unaninyanyua, machozi yangu uyajua, ndani ya usiku Sikia, nimeshika kilio changu.
Walda, mambo?
Poa shoga yangu, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Jamani, muda mrefu tumbo ndo lishakuwa hivyo. Sasa hivi unaishi wapi?
Nipo tu shoga yangu, mitaa hii ya huku kati. Sasa hivi naishi na mwanaume, nimempata shoga yangu naishi naye.
Unaishi na mwanaume?
Ndio.
Vipi shemu Wando?
Mwana toka alivyoniaga shoga yangu, anaenda chuo. Mpaka leo sina mawasiliano naye, sio kupiga simu wala meseji. Kwa hiyo nimepata mwanaume kanistiri, kanioa na nimempa hii mimba. Anajua yake, ananilea shoga yangu.
Itakuwa kabano na masomo.
Sijajua maana ni muda shoga yangu, maana hicho chuo nahisi ni chuo mpaka chuo tena.
Sasa shoga yangu, auoni hicho unachokifanya itakuwa hatari? Maana Mwando akirudi akikuta unaishi na huyo mwanaume, afu huyo mwanaume ndio umempatia hiyo mimba, si unajiletea wewe balaa jamani.
Yaani shoga yangu, liwalo na liwe, mwache arudi. Shoga yangu, nilikumisi wewe jamani.
We.
Basi tafuta siku uje hata kwangu. Naishi hapa mitaa katika tapata kuulizia. Sio utakupotea shoga yangu. Uje siku tupige story. Yaani nimekumisi wewe jamani. Sikwambii.
Sawa bwana.
Basi shoga yangu, bye.
Haya. Mimi nilipokutana na Walda aliniambia kwamba na yeye mwenyewe anakutafuta kwenye simu hakupati, lakini kwa sasa hivi anaishi na mwanaume.
Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini?